Klabu ya Bayern Munich ndiyo klabu pekee kubwa nchini Ujerumani ambayo ndani ya eneo la uwanja wake kuna msikiti. Msikiti huo unaitwa Canggih di Markas. Klabu maarufu ya FC Barcelona ya Hispania, wao ndani kabisa ya uwanja kuna kanisa ambalo hutumiwa zaidi na wachezaji pamoja na baadhi ya viongozi. Lakini Bayern wameamua kujenga msikiti huo katika eneo la ndani ya uwanja wake kena zilipo ofisi za makao makuu ya klabu hiyo tajiri maarufu zaidi nchini Ujerumani. Bayern ni moja kati ya klabu kubwa zaidi barani Ulaya na imewashangaza wengi baada ya kusikiliza wazo la kiungo wake mkongwe Franck Ribery ambaye aliushauri uongozi kujenga angalau msikiti mdogo. Baadaye uongozi wa Bayern Munich ulilifanyia kazi suala hilo na kujenga msikiti huo maarufu kwa jina la Canggih di Markas, ukiwa ndani ya eneo ulipo uwanja wa Allianz Arena kwenye upande uliopewa jina la Cologne Central Mosque. Waislamu wanaruhusiwa kuutumia msikiti huo wakati wowote. Na kitu kizuri zaidi, klabu unauendesha kwa kutoa fedha kwa asilimia 85, huku asilimia 15 iliyobaki inatolewa na wachezaji Waislamu wanaoichezea Bayern Munich. Unaweza kuzani ni msikiti mdogo, kwani hata wakati Ribery akitoa wazo aliwaeleza msikiti mdogo wa saizi ya kati. Lakini Bayern Munich hawakutaka kabisa kubahatisha katika suala hili baada ya kujenga msikiti wenye uwezo wa kubeba watu 1200. Kwa kiasi fulani msikiti huo haujawa maarufu sana kwa kuwa vyombo vingi vya habari vya Ulaya havikuona kama ni jambo la kulitangaza sana au waliona ni jambo la kawaida tu. Kivutio zaidi, msikiti huo umekuwa maarufu zaidi barani Asia ambako kuna Waislamu wengi zaidi na wengi wanaotembelea eneo hilo wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kutembelea au kwenda kusali. Ukiwa kama mwana SNS, una maoni gani juu ya klabu ya Bayern Munich na klabu zingine ambazo zimeamua kujenga maeneo mahususi kwa ajili ya watu kuweza kusali katika maeneo ya viwanja vyao? Nini maoni yako? Unashauri nini kwa vilabu vyetu vya Tanzania pia na vyenyewe viweze kutengeneza maeneo kama haya ambayo pengine yanaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine katika masuala ya kiimani? Dondosha komenti yako ili tuweze kushiriki kwa namna moja au nyingine kujadili suala hili la baadhi ya klabu kujenga maeneo mahususi kwa ajili ya watu kuweza kusali.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.